Mwenyekiti Kamati ya Kudumu ya Bunge, Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 10.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Naomba taarifa hii ya kamati yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Aidha, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 118 kifungu kidogo cha 9 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Naibu Spika, misingi ya uchambuzi wa kamati imebainishwa kama ilivyo katika taarifa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie matokeo ya uchambuzi na tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa taarifa na utekelezaji wa bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi yanaweka msingi na ushauri wa kamati kuhusu hoja hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Uchambuzi wa kamati ulijielekeza katika mambo makuu manne yamebainishwa pale katika ukurasa wa 2 hadi ukurasa wa 3. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna uchambuzi wa makusanyo ya maduhuli kwamba katika mwaka wa fedha 2023/2024 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana wenye Ulemavu ililenga kukusanya maduhuli jumla ya shilingi bilioni 46.5. Hadi kufikia mwezi Februari 2024 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana wenye Ulemavu ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 30.7 sawa na asilimia 66 ya malengo yaliyokusudiwa. Jedwali namba 1 katika ukurasa wa 3 wa taarifa hii inaonyesha hadi ukurasa wa 4. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha 2023/2024 wizara iliidhinishiwa jumla ya bilioni 19.9 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 9.13 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 7.18 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 3.6 kwa ajili ya ruzuku na mishahara kwa wakala wa usalama mahali pa kazi, yani OSHA. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Januari 2024 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu ilipokea jumla ya bilioni 10.7 sawa na asilimia 54 ya fedha iliyoidhinishwa kama inavyoonyeshwa katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, katika tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Vijana na Wenye Ulemavu ilitengewa jumla ya bilioni 14.7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 13 ni fedha za ndani na bilioni 1.33 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2024 ofisi imepokea kiasi cha bilioni 10.3 sawa na asilimia 69.9 ya fedha zote. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 310.42 ni fedha za nje. Aidha, ofisi ilipokea shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mfuko wa watu wenye ulemavu ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye miradi ambayo ilitengewa fedha. Kulikuwa kuna mradi wa programu 6205, programu ya kukuza stadi za staha, yani Decent Work Country Program, iko inajieleza pale katika ukurasa wa 9. Lakini pia kuna mradi wa 6568, programu ya taifa kukuza ujuzi nchini, iko pale ukurasa wa 10.
Marekebisho ya vyuo na ujenzi wa vyuo vya watu wenye ulemavu iko ukurasa wa 11. Lakini pia mradi wa 5441 mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya uviko 19 iko ukurasa wa 11. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mradi 4952 wa mfuko wa maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2023/2024 mfuko huu ulitengewa jumla ya bilioni 1 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Februari 2024 hakuna fedha ya maendeleo iliyotolewa katika mradi huu. Uchambuzi wa kamati umebainisha kuwa katika kipindi cha miaka mitano serikali imetoa kiasi cha bilioni 1 tu kati ya bilioni 5 zilizotengwa kwa miaka yote mitano. Kwa hiyo kamati inashauri serikali ione umuhimu wa kutoa fedha hili ili kuwawezesha vijana waweze kujishughulisha na shughuli za uzalishaji, kusaidia kupunguza ombwe la vijana wasio na ajira nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumzie kuhusiana na maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati ambayo yako kuanzia ukurasa wa 13 mpaka ukurasa wa 14. Lakini sambamba na hilo, uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa fedha 2024-2025 tumemzungumzia kuhusu maduhuli, inaonyesha pale ukurasa wa 15. Sambamba na hilo, ukurasa wa 16 pia umezungumzia uchambuzi wa matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, mgawanyo wa fedha za matumizi kwa mwaka 2024-2025 inaonekana pale katika jedwali namba 7. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, 3.3 uchambuzi wa makadirio ya matumizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo imebainisha pale ukurasa wa 18 ambayo imezungumzia kwamba katika mwaka wa fedha 2024-2025 Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu fungu 65 limetengewa jumla ya bilioni 14.4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo bilioni 12.6 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1.8 ni fedha za nje. Aidha, Tume ya Usuluhishi fungu 15 imetengewa jumla ya milioni 460 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi yake. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii inakwenda mpaka ukurasa wa 18. Sambamba na hilo, naomba tuishauri, kamati inaishauri serikali ihakikishe kuwa inatoa fedha za maendeleo kwa wakati ili ofisi iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, serikali ijielekeze zaidi katika kutumia vyanzo vya ndani katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia majadiliano ya kina kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu kwa mwaka wa fedha 2025 2024 2025, kamati inatoa maoni, ushauri na mapendekezo ya ujumla katika mafungu yote kama ifuatavyo. Imebainisha pale kuanzia Roman 1 ukurasa wa 20 mpaka ukurasa wa 22. Lakini natamani katika yote kuna mambo ambayo ya kusisitiza ni ule mradi namba 4952 mfuko wa maendeleo ya vijana, kwamba utolewaji wa fedha kwa ajili ya mfuko huu si wa kuridhisha. Hivyo tunaishauri serikali iweze kutoa hizi pesa ili kusudi vijana waweze kupata mikopo, sambamba na hilo kurudisha mikopo. Lakini zile program zingine ziko ukurasa wa 22 zinaendelea mpaka ukurasa wa 23. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nizungumzie kuhusiana na serikali ihakikishe kwamba inaongeza bajeti ya kutosha kwa wakala wa usalama na afya mahali pa kazi, yani OSHA, ili waweze kuajiri watumishi na kuongeza vitendea kazi vya kuwawezesha kufanya kazi na kusaidia nchi katika eneo la usalama wa wafanyakazi, na pia kuwawezesha wakala kuongeza kasi ya kukagua maeneo mengi zaidi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa nyingine inaendelea ukurasa wa 24. Naomba sasa niende kwenye hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, napenda kuwashukuru wajumbe wa kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao waingie kwenye kumbukumbu za kudumu za Bunge kama zilivyowasilishwa na taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati naomba nichukue fursa hii Ongeza Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, na naibu waziri Mheshimiwa Pasco Katambi, mbunge, kuwasilisha makadirio na mapato ya matumizi katika ofisi yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliotupatia kamati wakiongozwa na Katibu Mkuu Bi Mary Ngelela Maganga. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mihambi NDC kwa kuratibu shughuli za kamati na bunge kwa mujibu wa katiba ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante mwenyekiti kwa kusoma vizuri.